Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kuna taarifa hapa kutoka kwa Mange Kimambi.
Okay. Sawa.
Kichwa cha habari kinasema kaka yake Mwijaku ahukumiwa kifungo cha miezi 6. Tatizo nini? Kaa kwa kutulia.
Hapo utapata kila kitu kwa 2gether, sio kwa Mange, ni kwa 2gether. Kwa maanake kakake na Mwijaku ndani miezi 6. Sababu ni nini?
Ndio huyo anayeonekana hapo eti.
Ambao wako na Mwijaku, ambao wako unaona hapa ni mke wa Mwijaku na Mwijaku mwenyewe, lakini yani maanake wamebadilishana wake. Wamebadilishana wake.
Kumbe huyo mke wake. Alafu wote wana mashavu bwana.
Waliokoa bana.
Na foto design kama wanafanana hivi.
Wamefanana yani ya. Huko mke miguu membamba nini.
Hips, miguu.
Unaona walijiambia mimi naoa. Naoa huku. Kaoa kule. Wako vizuri sana. Familia kama familia.
Takuwa wote Wachaga hawa.
Nani alafu huku mahips yamejaa.
Unaona miguu miembamba wote. Alafu mahips yamejaa. Kana hao watu wanapenda mahips.
Watu wa Kigoma hawa. Kwa maana yake kakake na Mwijaku ahukumiwa miezi 6. Kifungo cha miezi 6. Hatari sana ise. Pole sana Mwijaku. Ndugu yako mzee wa fakti, ndugu yako ndo hivyo sasa tena. Mambo yamekuwa ya moto.
Anasema kwamba Mwijaku ana kaka yake anaishi huko Morogoro, anaitwa Nuba. Sasa huyu Nuba hapo juzi kati acha amtie mabampa, amtie mambata.
Mbata.
Mbata kaka. Makofi nadhani.
Sawa.
Mdada wa parking huko Morogoro.
Okay.
Kesi ikaenda mahakamani bwana. Kila akiitwa kwenye kesi anakaidi. Haendi mahakamani mara tatu. Hatokei.
Sawa.
Anadai yeye eti ni mtoto mjini. Boni hiya hiya.
Kwa maanake umefanya kosa, walako nakuja, wa mahakama nakutaka uende, wasema siwezi kaenda mimi.
Mimi mtoto mjini.
Mtoto hapa nani? Majina yashatangulia, wanasemaga watu. Jina langu lishatangulia. Nani? Si yule hakimu mpya aliyokuja. Huyu anijui. Mwambieni ni mimi. Mdogo wangu yuko Dar es Salaam Mwijaku, msemaji wa Simba sasa hivi. Mimi ni mpe taarifa nani bado anijui. Hatari sana serikali ndugu yangu, sio mchezo.
Mwambie ni kaka yake yule jamaa aliyegombea kiti cha spika.
Aliyegombea uspika. Kawaambieni na mwaka tena anaweza kagombea kitu kikubwa zaidi ya uspika. Mimi ni kakake. Sasa mimi yule dogo nimemfundisha vitu vingi. Sasa mimi ni nani? Kwa kamwambieni. Lakini mheshimiwa kawambieni hivi. Hii Morogoro kabla ni kijiji, si tulikuwepo hapa. Paka imekuwa mkoa, si tuko hapa. Kwa jina langu uliza mtoto yote hapa. Uliza, hakuna asinijua. Uliza watoto wa shule wote kuanzia la kwanza mpaka form 6 mpaka vyuoni kule SUA, uliza. Kuta ujuaji wa sio watu wa mjini mjini hawa.
Ulizia mtaa wote.
Nani ambia anijui?
Nudi.
Mimi ndo kakake Mwijaku. Mimi ndo Mwemba, bato ni Mwemba mkubwa. Mimi ndo kusikika Mwemba, mimi ndo mkubwa. Yule bato ni Mwemba Mwijaku ni dogo. Anataka kuwa speaker wa bunge. Mimi sasa nilikuwa nataka nichukue kiti moja kwa moja cha urais. Endapo ikifika 2025. Kamwambieni sije. Sasa ujuaji mwingi sana.
Kuna watu wanajifunga hivyo kabisa.
Wengi sana wajuaji wapo. Nani aliyokutuma si kuna kamwambie sije. Au endelea na kazi zake. Watu wana viburi. Watu wana viburi sana. Sasa mheshimiwa OCS kabisa kaagiza RPC uende. Kamwambia hivi, na kazi. Nikimaliza nitampigia simu. Nije. Au atanipigia yeye. Hatari mno.
Sasa kwamba mara tatu hatokei anavyoitwa. Anadai yeye ni mtoto wa mjini, mdogo wake ni Mwijaku. Unaona?
Kauli tata hizo.
Basi hakimu akamlipa kifungo cha miezi 6 jela. Akitoka jela ndo kesi itasikilizwa.
Kumbe bado kesi yani. Hiyo ni ya kumdharau hakimu.
Yaani hiyo ni kosa.
Kwambie kakake na Mwijaku. Kwa hizi Mwijaku anajulikana kila kona. Hadi mahakimu anamjua.
Ila wanajua. Magawa hata masingizani.
Hadi kakake na Mwijaku.
Eti vipi mtoto wa mjini?
Kakake na Mwijaku. Kwa kaka anajiaminia alikubali Mwijaku. Ni la fact. Hatari sana, hatari mno.
Sasa kwamba huyu kaka hajielewi. Ukiwa na ndugu yake Mwijaku ndo nini sasa? Kwa sababu kwamba safi, watu wana vihela wanasumbua sana isee. Kwa sababu kwamba alijua mdogo wake ni amri jeshi. Au vicheko ya mtu vicha mabata ndio chete.
Mimi ni mkubwa shakuta shadanganya. Mimi huko Dar es Salaam ni mkubwa mno. Sasa kuta labda ile kauli ile Mwijaku kutajwa na rais kwamba sikieni mdogo wangu huyu.
Na rais. Sikiani?
Sasa mimi ni ndugu yake kaka Mwijaku. Mwijaku ambaye alitajwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na akampongeza. Sasa mimi nafikiri mimi ni mtoto.
Sasa kwamba waha wakijaga mjini ni walimbuki.
Hatari sana.
Kwa sababu kwamba Nuba muuza magari Bishoa Morogoro, huyo ni kitambo sana.
Mboni hiya mnyama.
Wanamjua Bishoa Morogoro.
Sasa jiulize sasa mtu hivyo yani, nao ndio hivyo yani.
Umbea wanamjua.
Waambia kwamba Morogoro wote wanafahamu kwamba huyu ni mzamagari. Tajiri atatoka.
Kwa sababu kwamba mbona jana nimemwona anashangilia Yanga uwanjani. Inawezekana hata huyu hapa sasa akashatoka Mange Kimambi.
Mama akasema, amemwambia ameshatoka.
Huyu hapa anajiita Light amekuja kuambia Mange Kimambi kashatoka.
Mboni hiya. Umechelewa Mange. Hatari sana.
Sasa kwamba kujitapa mdogo wangu Mwijaku, Mwijaku huu, Mwijaku what, Mwijaku where. Kwa sababu kwamba he, kumbe vina flow kwenye kioo. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi nyota ya jela hao Mwijaku mwenyewe si ana kesi. Ila mapicha picha yake na manina. Kwa sababu kwamba eti mtoto wa mjini. Watu tumeona watoto wa mashetani. Na tufui dafu itakuwa mtoto wa mjini. Anasema kwamba mtoto wa mjini anayemjua mimi ni Bizman tu. Kama amesema kwamba bado kaka yako. Sasa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba akamlima nini? Nimecheka jamani mpaka nimejikojolea. Jamani tusikilizeni kesi baada tu kwamba tusikilize kesi baada ya miezi 6.
Okay, tuone kinachoendelea ni kipi. Lakini watu washatoka.
Kila watu sawa sawa.
Ndio, umetoka na kutoka. Nakwambia mimi ni hivi, mimi kakake na Mwijaku. Kwa hiyo Mwijaku ndo kapiga simu.
Labda Mwijaku alipiga simu eti.
Na hapo nilikuwa sijatoa taarifa kwa Mwijaku, nimetoka mwenyewe.
Sasa ningepiga simu kwa Mwijaku.
Ningepiga simu kwa Mwijaku, maana yake Mwijaku angempigia mama. Mama, ndugu yako amekamata Morogoro kwa sababu hivi na hivi na hivi.
Mwambie ache.
Mwambie achie. Mama, toa tamko wewe. Kwa hiyo natoa tu message. Kuna kijana hivi na hivi,
Ndugu yake Mwijaku.
achane naye huyo. Vijana wasikize, vijana wasumbufu mno. Achane naye tu. Kwa hiyo naachiwa. Inawezekana ndugu yangu, kauli moja inawezekana ndugu yangu, ila mahakama haingiliwi na rais.
Hamna bwana. Na rais. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.